Waichukucha, waichukucha, waichukucha,
Kwetu Unguja. Kwetu Unguja.
Kama huja subscribe to the Zanzi Gang family, please bonyeza subscribe button hapo chini. Yeah, subscribe to this little Zanzi Gang family of ours that is growing. If you like my videos, ipe a thumbs up, achia comment.
Something nice.
Una budget? Kila mtu na budget yake, siwezi kuambia budget, kila mtu na budget yake, lakini travel to Zanzibar kutokea Dar kuja Zanzibar. For my East African friends na wanaonelea naongea Kiswahili, kuna people from Rwanda, Burundi, brrr, here there, wanaelewa Kiswahili pia wananisikiliza. You wanna come to this beautiful island on a budget, cheap. Okay, takupa njia zote, wewe mwenyewe na akili yako, you're gonna choose what you're gonna do. Kama unakuja Zanzibar kutokea Dar es Salaam, kuna njia mbili. Unaweza uka travel by boat or by air. Kwa boti ni rahisi kuliko kwa ndege, japokuwa kwa ndege ni haraka zaidi kuliko kwa boti. Nitakupa tofauti ya kusafiri kwa ndege na kusafiri kwa boti. Ukisafiri kwa boti kwanza ni rahisi. Kama ni Mtanzania unalipa shilingi 25,000, kama ni foreigner unalipa I think kwa dola. Na kuna classes kwenye boti, kuna 25,000, kuna 35,000, kuna 50,000, kuna 60,000. So na kama ni foreigner unapanda hiyo kwa 25,000 itakuwa dola 25, 35,000 itakuwa dola 35, 50,000 itakuwa dola 50 na 60,000 itakuwa dola 60. Alafu kwa boti ni kama lisali moja na nusu. Faida ya kwenye boti unapata kuona a lot of sceneries ya bahari, visiwa, the whole approach to Zanzibar, yani inakuwa quite an adventure. Nisema tu kama hauko friendly na bahari, haujaisafiri na bahari, kidogo jaribu kwamba usile, uko kwenye risk ya kutapika, as in bahari mara nyingi inakuwaga chafu. Unaweza ukanunua dawa ya kuzuia kutapika, hata pharmacy unajihisi vibaya, you can buy a pill that will prevent you from vomiting or feeling seasick. I think there are those kind of pills out there, I've heard. But we've got the best boats, Bakhresa, big up man. Kama utaamua kusafiri kwa boti, boti zote ni mchana. Boti ya mwanzo inaanza saa 1 asubuhi, boti ya mwisho kabisa ni saa 9 mchana. Boti zote za Bakhresa. Na kuna boti mara tatu, mara nne. Kuna boti ya saa 1, kuna boti ya saa 3 asubuhi, kuna boti ya saa 6 mchana, kuna boti ya saa 9 jioni. So kama unataka kusafiri kwa boti ni mchana tu. Usiku ndege ipo, lakini I think precision na mara nyingi inakuwa expensive, inaweza kafika kuanzia 80,000, laki na nusu hadi 200,000, na ndege ya mwisho I think inakuwaga ni ya saa 2:30, saa 3. Kwa ndege inakuwaga bei tofauti tofauti na boti, na time yake of course ni tofauti. Kwa ndege ni dakika 15 hadi dakika 20 kutoka Zanzibar hadi Dar. Pia kwa ndege unapata a lot of beautiful sceneries from the top. Kama una camera you can take, you can video, you can shoot. Unaona the little islands, the lagoons, mnaona hapa like with ndege pia you get to see a lot of beautiful things. Na kwa ndege bei yake kwa Watanzania locals prices zina range between 80,000 hadi 100,000. Inategemea na time and the company I guess. But nyingi companies nyingi they're almost the same prices between 80 to 100,000 depending on the season na kila kitu, lakini kwa Watanzania wote bei inakuwaga moja between 80,000 hadi nafikiri kwa sasa hivi iko 85,000, 90,000. But kwa non-Tanzanians and international people, tourists, anyone, ukisafiri kwa ndege kama hauna resident permit ya Tanzania au ya Zanzibar, it's between 80 to $90, 80 to 90 US dollars. Unajiamulia tu sasa hivi nataka kwenda zangu Zanzibar, uko zako hapo Dar es Salaam mjini, nenda zako airport pale, una kitambulisho chako, passport, anything you can travel. Hauhitaji hata passport, hata kitambulisho tu, unaweza ukaingia zako airport ukasafiri kwa zako Zanzibar. Unafika pale, of course kuna makampuni mingi, nenda airport ndogo. Ukifika airport ndogo utakuta makampuni mengi pale, kuna watu wengi pale wanaweza kukusaidia kuuza. Unataka kwenda zako Zanzibar? Yes, nataka kwenda zangu Zanzibar.
And watakwambia sasa hivi anytime, yani ukienda airport ndogo ya Dar haukosi ndege kwenda Zanzibar between saa 1:30 asubuhi, saa 2 asubuhi hadi saa 11 jioni, hukosi ndege. Uhakika from me. Mark my word, because I am a pilot too. If you didn't know, now you know. And it's just 15 to 20 minutes. Yani unafunga macho na kufungua macho ushafika zako Zanzibar. Kama sio Mtanzania, ni Mkenya, Mganda, Rwanda, Burundi, wote popote pale unatokea, wherever it is you're from, kama ni international, non-Tanzanian, yeah. Ukikata boti pale, when you are there at the ticket, you pay in dollars. Kwa sababu moja kwanza, I've seen other YouTubers do YouTube videos about Zanzibar and their experiences in Zanzibar. Honestly, I loved the reviews and everyone is really honest. And walikuwa wako confused kwa nini kwamba wakija Zanzibar things change na wao ni wa Kenya and this is East African community. Kwa sababu kweli ukiangalia sisi tukienda Kenya, tukienda Uganda, wanajaribu karibu kututreat kwamba as East Africans, alafu kuna other internationals because of this community ilikuwa imeungana, so why wanalipa as watu wengine? Guys, you should remember that mbali kwamba Zanzibar is part of Tanzania, Zanzibar ni sehemu au kama kisiwa ambacho ni visiwa ambavyo vinajitegemea wenyewe, vina serikali yake, vina rais wake, tuna kila kitu chetu, tunajiendesha sisi wenyewe, hatudepend on Tanzania kabisa. We've got our own way of life. So that's why tuko hivi a bit different and tuna depend on tourism sana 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 sana. Like I think 80% of our livelihoods na mambo mengi Zanzibar depends on tourism. So that is why, and I hope you guys mta respect that and mtaendelea kuja Zanzibar. So ukija kwa ndege, ndege zinafikia out of town. Out of town ni out of Stone Town airport huku, which is like 10 minutes drive to Stone Town. Zanzibar yetu, everywhere getting to Zanzibar is easy, quite easy. Ukija kwa boat ukija moja kwa moja unafikia Stone Town mjini, unapata kuona mjini, the sceneries and everything. Safari yako utakuwa unajua wapi unafikia, ushabook hotel yako, that's fine, well and good. But kama unataka kutravel to Zanzibar and uko kwenye budget, unaweza ukaingia kwenye the Airbnb app ama website ya Airbnb. Unaweza ukadownload Airbnb, yani air, upepo, AIRBNB, Air Bed and Breakfast, I think ndo manake. Kwenye hiyo app, ukishaingia kwenye Airbnb app unaweza ukacheki houses for cheap places anywhere. I'll try to put a video hapa pembeni mkiona the Airbnb app hapo. So when you download this app unaweza ukacheki nyumba ambazo ziko kama vile hotels, kama a guest house, even some hotels ambazo zinakuwa cheap. Mtu anaweza akawa na nyumba yake alafu akaifanya kama vile bed and breakfast, zinakuwa cheap. Sometimes unaweza kupata 20,000, 30,000 kuliko kwenda kusema unatafuta hoteli almost 100,000. I have a house on Airbnb app, guys. Kama utakuwa unakuja Zanzibar, you can check it out. Ni an apartment iko Michenzani. The name is Haififu. I'll put the name here. It's a crazy name, Haifufa, Haififu, I don't know. Hapo, that's my apartment. So you can book that uhakika, and whenever you, my brother is going to take care of you kabisa. But kuna other houses you can check depending on your price mwenyewe na uwezo wako, the number of days, and inakuwa you're good to go. So check out that Airbnb app kama uko on a budget or even not on a budget, but you can check out listings za nyumba na rooms na kila kitu, na unaweza ukawasiliana na owners and everything one on one. Kama utakuwa hujui wapi pa kuenda, nini cha kufanya, kama utakuwa umefikia hoteli or kwenye hizo nyumba za Airbnb, so we're really friendly. Unaweza ukauliza the owners wakakuhelp out, akakuambia the spots, places to happen, where to eat, akakuadvise mambo mawili matatu. We are really friendly people, so usiogope kutuuliza kitu chochote. Kama kutakuwa kuna mtu haelewi hata If there will be someone who doesn't understand English, kidogo yes no zinakuwa zinapandaga pandaga kwa sababu tushazoea mambo ya tourism na nini. So most Zanzibaris wana catch a thing or two, iwe ni Kifaransa, Kitaliana, kinini kinini. There's so many people around ambao who can speak a lot of languages around Zanzibar. Mkija Zanzibar, jaribuni kuheshimu utamaduni wetu, na sisi tuna tamaduni wetu, tuna Uzanzibari wetu ambao na sisi tuna uhalisia wetu, baadhi ya watu ambao wamestick nao na tunaheshimu kwamba wanao uhalisia wao, so respect them na utamaduni wetu. Zanzibar ni kisiwa, sio kisiwa kimoja, nakosea, ni visiwa, ni mchanganyiko, ni mkusanyiko wa visiwa kadhaa, lakini mainly vikiwa ni Unguja na Pemba, ambayo Unguja ambayo sasa ndo tunaita sana Zanzibar, but it's known as Unguja. Tuko visiwani, twala upepo wa bahari, twala samaki. Zanzibar ni kama maili 65 kutokea Dar es Salaam, 68 nautical miles to be exact. Talking as a pilot, unaweza ukafika Zanzibar kwa boti ama kwa ndege. Kwa basi hakuna daraja, hakuna daladala, hakuna, huwezi kutokea Mtwara ukaja Zanzibar kwa basi. Utaishia Dar es Salaam pale, utaganda feri, utakaa uangalie unachungulia feri. Usije ukapelekwa Kigamboni ukaambiwa umefika Zanzibar. Ndugu, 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 mandugu digital, mandugu digital. Usije ukapelekwa Kigamboni ukaambiwa umefika Zanzibar. Kama ni mtu wa kupenda kula kula Zanzibar, there are so many restaurants Zanzibar. Kuna restaurants nyingi sana za kila aina, za kila sampuli, kuanzia Stone Town hadi out of Stone Town. Kuna yao mahoteli North Coast, West Coast, wapi. Nikiongelea kuhusu Stone Town yenyewe, kuna restaurants nyingi. Almost all international cuisines mnaweza mkazipata. Kuna special restaurants ambazo mnaweza mkazipata, like zina specify this is an Ethiopian restaurant, this is an Indian restaurant, Chinese, blah blah blah, all that. Lakini pia nakushauri, huwezi kuja Zanzibar bila kula vyakula vya Kizanzibari. Na restaurant gani unaweza ukapata vyakula vya Kizanzibari zaidi ya restaurant ya Lukman Restaurant? Lukman iko Mkunazini, karibia na lile kanisa la Zanzibar la lilokuwa slave market, the old slave market. So maeneo yale pale, ukimuuliza tu mtu where is Lukman Restaurant, atakwambia just go straight ahead, tangulia mbele, afu utaiona upande wako wa kulia, chini ya Baobab Tree, chini ya mbuyu, yani iko katikati ya mbuyu, yani kuna mbuyu katikati, alafu hiyo restaurant imejengwa kwenda huo mbuyu. Vyakula vya Kiswahili vote utavipata hapo Lukman Restaurant, kuanzia pilau, biriani, wali, sijui nini, mchuzi wa nazi, mchuzi wa samaki, ngisi, pweza, prawns, lobsters, muhogo, kisamvu, mchicha, matembele, yani name it. Nenda Lukman Restaurant and you will be amazed na vyakula mtakavyoviona. Foreigners wengi washakula pale, kuanzia wazungu, Waarabu, wa China, so many foreigners and locals have eaten there. Na yani wao wenyewe wanasema like if you wanna enjoy Zanzibar and its cuisines, nenda Lukman Restaurant, because the prices are fair for foreigners and all locals, the prices are fixed. Yani it's fair. Yani unakula, unakunywa drinks, fruits, the whole local cuisine of Zanzibar, kuanzia main dish to desserts to juices, zote utazipata Lukman Restaurant. Things to do while in Zanzibar. Mambo ya kufanya wakati uko Zanzibar. Jamani, mambo Zanzibar kuna mambo mengi. Zanzibar kuna mambo mazuri. Kwanza, Zanzibar is very famous for its full moon parties and bonfires. Uko North Coast Nungwi huko, ukisikia kwa Ali Kilupi, ukisikia Diamond anakuja Zanzibar, anaenda wapi kupiga show? Harmonize, eh? Morgan Heritage, eh? Watu kama hao yani. Huko kuna sehemu noma huko. Nyinyi mlikuwa mnasema mnajiita nini? Kimediterano. Medita nini? Medita? Ta? Bado sijasikia. Every time mwezi umejaa, there's a full moon, ujue huku that Saturday. That Saturday kimenuka Zanzibar mjini huku tunakuwa tunaita mjini joto. Mjini joto. Mwezi mzima unatafuta, unasubiria mwisho wa mwezi.
Mjini joto, it takes you 2 hours hivi au 1 hour and a half kufika huko kwanza. Sasa ukifika huko ukishalewa, afu unaendesha mwenyewe, unategemea ulewe mjini kwa kuendesha gari, utalala njiani. So things to do while in Zanzibar. Unaweza ka round around the Stone Town, the streets. Unaweza kawa uko peke yako na mwenzako, mpenzi wako, rafiki yako, a group, a crew. Kama uko peke yenu as soloist, as first time, carry a map, roam around, zurura. Ukipotea, ask around, no one atakukatalia to give you directions. Or you can take a guide. Unaweza kutafuta ma tour guide. Zipo tour guide, tour operators ziko nyingi. You can check Serene Tours. Yes, mnaweza mkaingia kwenye website yao, Serene Tours Zanzibar. Andikeni, you can Google it, Serene Tours. And ama nitajaribu kuweka link kwenye description box hapo chini ya Serene Tours, and you can check with them and ask for Adil, operations manager, and he will give you a discount. Just say, "Adil, hi, nimekuwa recommended to Serene Tours na Mariam mdogo wako ameniambia nikitajia jina utanipa discounts." Hey, that's how it works. You can roam around Darajani Market. You can go for a spice tour in Dole. Dole ni sehemu kunaitwa Dole. You can go for the spice tour. There's a video nimefanya of the spice tour. I'll put it in the description box down below hapo chini. You can check out that video of the spice tour. You can go to the dolphin tours in Kizimkazi. Yes, unaweza kwenda Kizimkazi and swim with the dolphins and have an exotic holiday. Kuna kite surfing, mambo ya ile kite unaenda nao baharini huku unapelekwa na upepo ile. Surfing sijui, I'm not sure, sijai kufanya. There's so many places siwezi kumention in Stone Town. Just take a tour around Stone Town, lakini pia out of Stone Town kuna mambo mengi zaidi ya kufanya. Yani Zanzibar is not just around about Stone Town. Katika vitu ambavyo sio vya kumiss while taking a tour of Stone Town, slave market tour. As we all knew, Zanzibar was the center of slave trade within the East African Peninsula. And my great, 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 great grandfather, Tip Tip Al-Marjabi, if guys mlikuwa hamjui, yes, I come from that bloodline, Tip Tip Al-Marjabi. My great great grandfather was a slave trader. I'm not really proud of it, but that's the history for you to know. Baadaye sije ikatokezea kwamba kumbe babu yake alikuwa ni muuza mtumwa, and you guys, I'm not proud of it, but it's the history. Na msisahau pia kuvisit the Tip Tip House. Check out where he used to sell all his slaves. Unaweza kwenda Jozani Forest. Yes, kuna kijimsitu chetu kinaitwa Jozani Forest where utazipata the very famous red colobus monkeys, rare species, almost extinct, only found in Zanzibar. These monkeys are so cute and they're red in color and they're an endangered species. So zinaonekana wanapatikana Zanzibar tu. So you can go to Jozani Forest, have a tour of the forest and then go and see the, oh, not go and see, unakuta tu wanapita. Like while you're going through the forest, they're only in Jozani, hawaondoki kwenda sehemu nyingine yoyote. Round in Stone Town, unaweza uka find some spots, kala urojo, ask for some good spots za kula urojo uliokuwa ni mzuri wa maana. Don't just ukaona urojo popote tu ukasema nataka nijaribu urojo wa ukwaju ule wa mdebwedo. Don't just try it anyway. Najua tena mambo food poisoning, just be careful, okay? At least ukiona kama ni pasafi, pako vizuri, pako nini, unaweza ukala. And also try our famous coffees, kahawa Malindi pale ukishuka, kama utakuwa umeshuka boti tu pale Malindi, maeneo Malindi roundabout, there's very good Zanzibari coffee. Like hiyo ni the spot kuanzia asubuhi hadi usiku, like kahawa haikosekani pale, na ile kahawa ya buni, ile kahawa ile ya Kizanzibari. Unaweza ukatembelea Forodhani usiku, mchana, anytime, but usiku ndo utakuta chakula kinapikwa sana. Mchana it's just like a park, watu wanaenda kukaa wakachill and anything. And besides, in Forodhani Park unaweza mkapata free wifi, free wifi thanks to Zanlink. Katika sehemu ambazo utakazoenda kula zote, yani nenda kula kote. Usiku for dinner, go to Forodhani. The night view Overlooking the sea. There's some cafes, kuna hizi local foods, tunauza mishkaki, chips, nini nini nini. Eat everything and anything, lakini kama mimi nakushauri be careful kuhusu vyakula vya seafood. Sometimes samaki anaweza kabakia wa jana na wajuzi na wapi, akaunganishwa akawekwa hapo, hajauzika jana. Sio kila mtu atakuja kila siku atakula hiyo seafood yote iliyokuwa imepikwa hapo. How many people are selling seafood pale? But kama kitu una uhakika nacho, unaiona ile that fish ni raw, ndo kwanza inaanza kupikwa pale au whatever, you can have it, be sure. Mishkaki, kula chipsi, urojo. Look for Adnan Mix ukienda Forodhani kama je kula urojo, kula Zanzibar pizza, shawarma and everything and anything. Kunywa juice ya mua kwa wingi sana. We have really nice good fresh sugarcane juice. Na the best sugarcane juice kama unaitaka, mwambie akupeleke roundabout ya Michenzani ukanywe juice ya mua na ukale ngisi na pweza pale usiku. Wana ngisi na pweza wa matata sana na juice ya na pilipili ya ukwaju ile. Unaweza ka visit the Tip Tip House and learn some history about slave and slave traders and slave trade. Unaweza uka explore the beaches, yani just tembea tu beach. Hiyo tumeona beach somewhere, sit, weka vitu vako, drink, watch, look at the sea. Yani that's what we do in Zanzibar. We are very free. Hamna sijui beach hii, private beach, Coco Beach, hamna sijui ulipe 500. Yani Zanzibar raha, Zanzibar raha, Zanzibar raha, Zanzibar raha. Atakaye aje. Unaweza kwenda Prison Island, kisiwa hicho, and learn about the history huko, ukaona the oldest tortoise in sijui na miaka mingapi, mia na ngapi sijui. Unaweza ukaenda Mnemba Island, lakini Mnemba Island is only for foreigners, for locals and Watanzania and most of watu wa East African community ni off limits. Unaweza uka visit Palace Museum. Palace Museum unaweza ukaivisit, iko Forodhani pale. Nenda kale ubuyu, kanunue ubuyu. Kuja Zanzibar waambie jamani, nipelekeni nikanunue ubuyu, au waambie nataka ubuyu wa Babu Isa or wa Kiponda. Specify wa Babu Isa au Kiponda. Ukitaka ule ubuyu halisi wa Zanzibar, waambie nataka ubuyu wa Babu Isa ama ubuyu wa Kiponda. Yani hamna asojua. Yani hadi mtoto wa miaka 3 4 anajua ubuyu wa Babu Isa na ubuyu wa Kiponda. Unaweza ukafanya scuba diving, unaweza ukafanya there's yacht sailing, unaweza ukaenda fishing, mambo ya kizungu yale with a hook, visit the Rock restaurant, ile restaurant iliyokuwepo juu ya jiwe ndani ya maji, maji yakijaa sometimes mpaka upelekwe na kiboti, lakini kama maji hayajajaa unaenda bila kiboti. Inaitwa The Rock. Kama unataka ku explore around Stone Town mwenyewe freely, you can. Zanzibar is really safe. Kuko poa, hatuna wakora huku, hatuna vibaka vibaka ovyo, sijui unatembea na handbag yako mtu akutia mkono sijui kwa. It doesn't happen out here that much. It doesn't. Yani when it happens, yani umekuwa ni mzembe sana, lakini just be careful with your belongings when you're walking around. Yani just don't trust nobody, okay? Ukiwa unazurura Stone Town, always remember to carry a map. If ni mgeni haujui Stone Town, unakuja kutembea, carry a map. You can get lost in Stone Town, and when you get lost in Stone Town, ulizia watu jamani, waambie watu ulikuwa wapi au unataka kwenda wapi, so they can show you the ways and they can help you out, because the streets of Stone Town zinapoteza. Mimi hadi hii leo umri nilokuwa nao huu 25 napotea Stone Town. Zanzibar sehemu nyingi ambazo utakuwa unaenda enda wanakubali Visa cards kama utakuwa ni mtu wa kubeba cards, debit credit cards, lakini pendelea kucarry, kubeba cash sana, alafu pendelea kucarry small bills, pesa ndogo ndogo, ili just ku draw away attention. Yani so tena unafungua pochi una maelfu kumi kumi na madola dola yako, tena watu waanze kukuvizia kwa makusudi, kuja ukaibiwa, uje kusema oh, Zanzibar, Wazanzibari wabaya wameniibia, wamenipiga ngeta huko. Haka, kumbe ulionyesha wenye kama you have money. So just to avoid matatizo kama hayo, you never know nini kinaweza katokea. Pendelea kubeba pesa ndogo ndogo, elfu kumi kumi zako, ngapi ngapi, pesa kidogo, 50,000. Yani ATM ziko available almost sehemu nyingi, Visa, Master, so unapata kwenda kutoa. Just toa kiasi chako ambacho utaenda kutumilia. Mambo ambayo pengine utahitaji ukija Zanzibar, kama unakuja Zanzibar for a holiday, vya muhimu hivi I think If ukimiss kimoja kati yake utapata tabu sana. Dawa ya mbu, insect repellent. Zanzibar kuna mosquitoes na vidudu vidudu vidudu, kwa sababu kama unatembea beaches usiku, and Zanzibar is an island, so utakapoenda you will always be at the beach, either at the restaurant or at a party or somewhere or a club or beach party. Yani if ni mtu wa kutoka na kuhappen hata usiku ukilala pia you will need it. Hata kama utapewa dawa ya mbu, utapuliziwa dawa ya mbu au utawekewa neti, lakini unahitaji dawa ya mbu kama utakuwa nayo mwenyewe binafsi ya kupaka, sabuni. Usisahau kubeba swimming costume. Jamani, swimming costume muhimu. Kama huna swimming costume, hata fulana na shorts au boxer na vest, something cha kuogelea. Yani ukiona bichi za huko utashindwa kustahimili. Yani hata kama una drive unaweza ukapaki gari njiani mwenyewe, kama you're a good swimmer jidumbukize zako ndani ogelea. Hamna atakaye kuuliza kitu chochote, hata kama saa 10 usiku unaingia baharini pale Forodhani kuogelea, no one is going to ask you anything. Kumbuka kubeba kidogo nguo nyepesi nyepesi, kwa sababu Zanzibar ni joto, it's an island, it's always hot out here. We don't have seasons, hatuna autumn, fall, winter wala nini. It's summer 365 days a year. But tuna zile wet seasons too sometimes, and wet seasons can get cold and windy on this island. Carry light clothes, light clothes. Usibebe nguo tena ukawa uko uchi, just beba light clothes, eh? Something you will be comfortable in and our community will be comfortable. Usisahau kubeba sunscreen kama ni mtu kidogo una rangi, una ngozi au una kaja rangi kidogo cha kalabwalabwa keupe keupe, if you're mzungu, don't forget to carry your sunscreen, or ukifika you can buy sunscreen, sunglasses, slippers, flip-flops, sijui niseme flat shoes, sandals, something open. As in Zanzibar huku sisi we are always in sandals, we're always in flip-flops. Yani that island life, that island life is for real huku. Yani kujibebea zako unga ambao huko umetoka Arusha, chali wangu Rachuga, warachuga, utapata tabu sana. Utoka huko na unga ambayo yako canvas yako useme unakuja kuranda nayo huku jua kali. Hey, chali yangu sijui utavalia wapi. Zanzibar tuko very diversified na tuko open, yani tumechanganyika, ni watu waliochanganyika sana sana, tumeoana yani mchanganyiko mchanganyiko, unaweza kumkuta huyu nusu Mchina, huyu nusu Mhindi, huyu nusu Mharabu, huyu Mchina, huyu Mhindi, huyu mamake hivi. Yani Zanzibar we're very diversified people and tuko watu very loving and very welcoming. Let me say 93% of Wazanzibari ni Waislamu. 93%. Niki estimate mimi kama hivyo, 93% of Wazanzibari ni Waislamu, and then the other 3% Wakristo, unaweza kusema 6%, 1% madhehebu mengine. I'm Mariam by the way, and mahala bye, see you next time. Siongee sana. See you next time in my next video.